Nesto Shinganya. Mie ni mtoto wa Mwami Ntare. Mwami Ntare alikuwa ni chifu wa Kigoma, wa Heru Juu, na alikuwa ni mtawala tangia hiyo miaka ya 46 mpaka 62 wakati uchifu ulivyosimamishwa. Kwa sababu alikuwa chifu, alitawala kwa kuanzia mwaka 46 mpaka 62. Alikuwa ni chifu mwanamke, alikuwa na history, alikuwa ni shujaa sana. Alifanya mambo mengi pale Heru Juu. Nafikiri mpaka leo mpaka kesho ukipita pale wanamkumbuka. Na alikuwa ni chifu mwanamke kama nilivyosema, na alisaidia pia kwenye shughuli nyingi pia za kitaifa, kupata uhuru na mambo mengine. Zaidi hapo, Mwami Ntare alikuwa ni mama shupavu nyumbani. Sisi kama watoto wake alitulea vizuri sana, alitulea katika misingi mizuri, na kila siku alikuwa anatufundisha vitu vizuri kwenye vya maisha. Na mama zaidi hayo alikuwa pia ni mtu ana roho nzuri sana. Alikuwa ni mtu ana roho nzuri sana na alisaidia watu wengi. Alisaidia watu wengi na alisaidia pia watoto wengi kwenye mambo ya shule, education. Alisaidia katika watu wengi walikuwa na shida, walikuwa wanamfuata Mwami kufuata mashauri, kufuata misaada ya kila namna. Kwa hiyo alikuwa anajitoa kwa kila namna. Na ni mama alikuwa pia anafanya shughuli zake pia nyingine nyingi tu za kibiashara za kila namna. Katika mila na desturi aliweza kulinda sana hizi utamaduni pale nyumbani Kasulu Heru Juu, utamaduni ule bado upo. Ingawa unajua watu wa kufuatilia sana, lakini ni utamaduni wetu bado upo na imekuwa jambo zuri sana. Sasa hivi tunaanza kuweza kufuatilia kusudi tuweze kurudisha zile tamaduni zetu na desturi zetu za kijadi. Zilikuwa na misingi mizuri, zilikuwa na mafundisho mazuri kwa jamii, kwa vijana. Kwa hiyo imekuwa jambo zuri. Zaidi hapo ni naweza kusema kwamba tunashukuru sana kwa hili tamasha litakalofanyika. Litaweza kueleza utamaduni wa Kigoma, na kuna watu wenye wanajua zaidi history na wanaweza watakuwepo kueleza mengi zaidi. Nashukuruni sana.
Naitwa Kolo. Kolo ni cheo cha asili, kwamba sisi viongozi wetu wa jadi tunaita makolo. Kolo ni mmoja, makolo ni wengi. Ijapo wengine wamezoea hilo neno lina maana nyingine tofauti. Kwa hiyo ni Kolo Othmani Hamza Thabiti Salum Malilo wa pili, Kizoela Mwenembonwe, Sultani wa Manyema. Sisi au mimi na Wamanyema wengine tunatokea kwenye jamii ambayo utamaduni wetu, katika jamii ambazo Tanzania zimepoteza utamaduni wake, ni jamii yetu kwa kiasi kikubwa sana. Na hata unaposikia Waswahili wa Ujiji, maana yake ndo sisi Wamanyema pia tunaitwa Waswahili wa Ujiji. Changamoto, kabla ya kwenda kwenye changamoto, mimi nilitawazwa kuwa Kolo yani 2017 tarehe 29 mwezi wa 12, Kasimbu, Ujiji, Kigoma. Na kwa kifupi tu niende kwenye historia ya Wamanyema. Wamanyema ni jamii ya Kibantu, wenyeji hasa wa Kigoma mjini, jamii ya Kibantu wenyeji wa Kigoma mjini, ambao asili yao walivuka kutoka ng'ambo. Ng'ambo maana yake mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya leo ya Kongo. Wakati huo, enzi hizo, hasa hasa kipindi cha misafara ya biashara ya utumwa ya Waarabu. Na ni katika jamii ambayo biashara ya utumwa, yani jamii ambayo iliathiriwa sana na biashara ya utumwa.
Katika kuzungumzia mila na desturi za Wamanyema ambazo nyingi ni mila zimesahaulika au zimepotea, utamaduni mwingi umepotea. Utamaduni mwingi wa Kimanyema umeathiriwa sana na utamaduni wa Kiswahili wenyewe tunasema, utamaduni wa Kiarabu au tuseme utamaduni wa Mashariki ya Kati. Na hiyo kidogo imeleta sana changamoto sana, kwa sababu katika maana halisi ya utamaduni, utamaduni ni vile ambavyo watu wanaishi, ni mfumo ule wa maisha. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini kwamba utamaduni, kwamba katika ili tuwe kwenye usahihi wa utamaduni wetu ni vile kuishi kama mababu walivyokuwa wanaishi miaka ya nyuma sana, tuseme takriban karne mbili au tatu nyuma. Na kuna wengine wanaamini utamaduni kuuenzi ni ule utamaduni ambao tulionao. Na hizo ndo changamoto. Changamoto kubwa, maana naeleza nyingi kwa mfumo wa changamoto, lakini ndio humo humo naelezea tamaduni. Kwa mfano lugha, watu wengi sisi Wamanyema kwa asilimia 99 au kwa wote kwa zaidi ya vizazi vitatu, lugha yetu ni lugha ya Kiswahili. Hiyo ndo changamoto. Ambacho Kiswahili kile kina maneno mengi, misamiati yake mingi na maneno ya kutoka kwenye lugha zile za kienyeji ambazo wazee wetu au mababu zetu walikuwa wanazungumza zamani. Kwa hiyo kwa upande wa lugha, kwa bahati mbaya au nzuri, ni kwamba sisi lugha yetu ya mawasiliano ni lugha ya Kiswahili. Manake sio, huwezi ukasikia kwamba mtu anazungumza Kimanyema duni sana. Mimi nizungumzie tu swala la lugha, ila siku ya tamasha nafikiri tutajuzana mengi sana ya tamaduni za Kimanyema, ikiwemo mambo haya ya urumbu. Kuna ngoma maarufu sana Kimanyema inaitwa ngoma ya Kirua. Nafikiri siku hiyo ndo tutaelezea sana kuhusiana na hayo mambo na nini na hizo tamaduni na mambo mengine mengi kuhusiana na vyakula, labda utamaduni wa vyakula na mavazi. Mavazi ya Wamanyema ni kama hivi mnavyoniona nimevaa, huu tunaita ubega. Hili sio tu kwamba eti ni vazi labda la kichifu, hili ndo vazi hasa wazee wa ujiji wa Kimanyema walikuwa wanavaa vazi la ubega. Walikuwa wanavaa kama ni nguo nyingine, alafu juu wanavaa ubega. Ijapo kuna vazi la kitambi. Kitambi huwa ni nguo inafungwa, wengine huku wamezoea kuita msuli, sio kikoi, kitu kama hicho. Lakini tofauti na kikoi kwamba chenyewe hakijashonwa, ni nguo tu nyeupe ambayo wazee walikuwa wanavaa kiunoni, hususan kunapohusiana na masuala yanahusu asili au nini, au matambiko. Tambiko kwa zamani Wamanyema pia zamani sana walikuwa wanatambika. Kwa walipokuwa wanatambika walikuwa wanavaa kitambi na wanajenga nyumba ya asili ya msonge ambayo ilikuwa inajengwa tu kwa usiku mmoja, katikati unawekwa shina la mti wa mrumba, maana ndio mti ambao wazee zamani sana walikuwa wanauheshimu. Na sio tu Wamanyema, ni jamii nyingi za ukanda wa maziwa makuu. Nafikiri kwa upande wa mavazi na kwa upande wa vyakula, Wamanyema vyakula vyao havipishani sana na vya jirani zao Waha, kwa sababu ni jamii ambazo zipo karibu karibu sana. Zipo karibu karibu. Kwa upande ijapo Wamanyema wenyewe katika chakula wanakipenda sana ni samaki. Tofauti na jirani zetu hapa wenyewe wanasema wanapenda sana maharage. Mpaka anakwambia ibi harage bisumbi nyama. Maharage yanashinda nyama. Ila Mmanyema akikwambia mboga ni nyama, samaki kamaliza. Labda dagaa kwa sababu ni jamii ya samaki. Na vyakula vingine vingine kama magimbi ambayo sisi tumezoea kuyaita maole, na viazi vikuu, maboga na vinginevyo. Nafikiri siku ya tamasha ndo tutaelezea zaidi au tutaonyesha zaidi vyakula na vitu vingine. Nafikiri kwa hayo machache, asante, nashukuru.
Kwa majina naitwa Olaf Leonard Manwa Kaboboe, ni mwanasheria, ni wakili. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha hili kwa jamii za mkoa wa Kigoma, lakini kamati yangu iko Dar es Salaam. Tunavyosema jamii, maanake tunamaanisha makabila yote yanayopatikana katika mkoa wa Kigoma. Kuna Waha, kuna Manyema, Wabembe na Watongwe. Sasa tumefanya nini mpaka sasa hivi? Tulianza mwezi wa tatu maandalizi haya kwa kushirikisha mkoa wa Kigoma. Tunategemea tamasha letu liwe na watu kutoka mkoa wa Kigoma watu 300. Katika watu 300 kila wilaya imetengewa nafasi kulingana na Kigoma mjini na Kigoma na Kasulu, zile zina halmashauri mbili mbili. Kwa hiyo zitapata idadi kubwa kidogo kulinganisha na wilaya nyingine za Kibondo, Kakonko, Uvinza na Buhigwe. Sasa katika tamasha letu watu gani wanaokuja? Tuna vikundi vya ngoma Tuna wazee maarufu wanaojua mila, tunaleta wajasiriamali waliofanikiwa katika shughuli mbalimbali, kwa mfano kilimo, ufugaji, nini. Hawa tamasha ni la siku tatu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ni siku ya kufanya dialogue, midaharo. Asante. Tunafanya midaharo juu ya maendeleo ya mkoa wa Kigoma. Tutakuwa na documentary za kihistoria na maendeleo kwa mjumla mkoa wa Kigoma katika nyanja za afya, elimu na mambo mengine yote. Kwa hiyo basi tunategemea kwamba wakazi wa Dar es Salaam ushiriki wao ni nini? Ni wao kuja kwenye tamasha. Tunawakaribisha kwa sababu hakuna kiingilio, wanakuja kuona na kusikiliza maendeleo ya mkoa wao ulivyo. Tunaandaa documentary kwa ajili ya vizazi vijavyo ili waweze kujua. Haya, hawa ambao ni wawakilishi mmewaona leo, machifu wetu. Tunakwenda kuandaa historia za makabila ambazo zitatusaidia hata vizazi vya kesho na kesho kutwa watu waweze kujua historia ya Waha ilikuwaje, Wamanyema ilikuwaje. Kwa hiyo tunakwenda kuifanya, kuiweka kwenye mpangilio ambao utakuwa sio wa kufutika tena. Mnajua jamii sasa hivi zimebadilika sana, mambo mengi sana yanapotea. Kwa hiyo sasa tamasha hili tunataka kulitumia kama kuwezesha kwamba tutunze utamaduni wetu wa mkoa wetu kwa vizazi vijavyo na kwa muda mrefu. Wanajamii wa Dar es Salaam wameshiriki kwa kutoa michango ambayo imepelekea kuandaa bajeti ya kuweza kuwasafirisha watu 300 kutoka mkoa wa Kigoma ambao wanakuja, wanakula, wanalala, wanashiriki na then tunarudisha Kigoma. Kwa hiyo michango mikubwa imepatikana hapa Dar es Salaam kupitia kwa wanajamii wa mkoa wa Kigoma. Naomba nifafanue vizuri. Kwanza kabisa, kulingana na muda sikuweza kwenda kwa undani zaidi ya jinsi ya uratibu wa jambo hili jinsi ulivyo. Tuna kamati mbili. Kamati ya kwanza ni kamati iliyoko hapa Dar es Salaam ambayo ni kamati ya wanajamii. Alafu kamati ya pili ni kamati iliyoko mkoa wa Kigoma chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kule mkuu wa mkoa wa Kigoma ana wasaidizi wake ambao ndio wanaratibu hili jambo. Kwa hiyo hapa nimetaja makabila kwa uchache, lakini makabila yote ya mkoa wa Kigoma, makabila yote ya mkoa wa Kigoma yatashirikishwa fuli kulingana na shughuli zao, kama wana vikundi vya ngoma ambavyo sio vikundi vya ngoma vya kuja tu kwa kwamba watu waje Dar es Salaam, hapana. Tunaleta vikundi vile ambavyo ni vikundi bora. Kwa hiyo kamati ya Kigoma chini ya afisa utamaduni wa mkoa, wao wanafahamu ni vikundi gani vya ngoma ambavyo viko active na ni vizuri. Kwa hiyo uchaguzi wa nani aje nani asije uko chini ya mkoa wa Kigoma kule. Kwa hiyo ushirikishwaji, kama kuna wazee wa makabila ya Kitongwe, ya Kibembe, ya Kimanyema, ya Kivinza watakuja. Lakini zoezi zima la uratibu kwa mkoa wa Kigoma liko chini ya mkuu wa mkoa, chini ya afisa utamaduni mkoa ambaye amekasimu madaraka, amedelegate, amekasimu madaraka kwa maafisa utamaduni wa wilaya. Kwa hiyo kila wilaya afisa utamaduni aliyoko pale ndiye anayeratibu shughuli hii. Hili swali tumekuwa tunaulizwa sana kwamba kwa nini mnafanyia tamasha Dar es Salaam Makumbusho wakati ni tamasha la jamii za mkoa wa Kigoma. Naomba nijibu kama ifuatavyo. Mnaona pale ambapo ile nyumba iliyokuwa ile iliyosogezwa pale ya Waha, ile ni nyumba ya kwanza kujengwa katika makumbusho ya taifa hapa. Kwa hiyo nyumba ya Waha ni nyumba ambayo ina icon, ni nyumba ambayo yani makumbusho ya taifa ina thamani kubwa sana, kwa sababu ndio imeanzisha hizi nyingine zote mpaka kikaitwa kijiji cha makumbusho.
Sasa mwaka huu makumbusho waliona kwamba ile nyumba haistahili kubeba hadhi ya kabila la Waha, imechoka. Wakashauri kwamba tuikarabati upya. Lakini pamoja na kuikarabati, Kigoma inapatikana makabila mbalimbali, sio Waha pekee. Unaona hapo mlipokaa kuna mchoro, pale pembeni kuna mchoro, pale kuna mchoro tayari. Kwa hiyo wakaona kwamba ni nafasi pekee sasa kwa mkoa wa Kigoma kuwe na zile kaya za makabila yanayopatikana mkoa wa Kigoma. Pale inajengwa nyumba ya Wabembe, hapa inajengwa nyumba ya Waha na kinyumba kidogo pale. Hapa pembeni itajengwa nyumba ya Wamanyema. Kwa hiyo sasa, ili kufanikisha hilo, Makumbusho ya Taifa wakaona kwamba ni vizuri sasa likaenda sambamba na tamasha la utamaduni kwa jamii za mkoa wa Kigoma, ili nyumba hizi zinapokuwa zimekamilika na tamasha linafanyika iwe kama uzinduzi. Nashukuru sana.